Gavana wetu na viongozi, wakulima, watu ya hapa Eldoret, hamjambo? Yomne Chamige, asante sana. Thank you very much kwa makaribisho. Nimefika hapa nikielekea pande ya Kisii ambaye naenda kuungana na rais wetu, kwa sababu niliambiwa wakulima hapa wametoa chakula kusaidia Wakenya ambayo wako na shida, na tunataka kushukuru wakulima na wakaaji wa Uasin Gishu kwa roho yenu nzuri ya kupenda watu na kuona huruma kwa wale hawana chakula. Asanteni sana. Na kwa hivyo tumekubaliana hiyo chakula itaenda mpaka kaunti ya Laikipia, pahali ambayo iko kiangazi. Na kwa hivyo kwa niaba ya rais wetu William Ruto na mimi na serikali yetu nataka kusema asante sana kwa wakulima. Ya pili ni kwamba kazi yetu ya bolea nimepata kuarifiwa inaendelea mzuri. Bolea ile ya 3500 iko kila pahali, mvua imenyesha. Tunataka kuomba nyinyi muongeze bidii ndio tupate mazao, ndio tuweze kuteremsha bei ya unga. Kwa hivyo tunataka kuuliza wakulima wetu waendelee kupanda, alafu watunze mahindi yao, ndio nchi hii yetu iweze kujitosheleza. Na gavana, nataka nikushukuru na county government kwa kuprovide last mile, kusukuma bolea ikaribie wakulima, ndio wakulima wasitembee sana. Tunataka kusema asante. Ya mwisho nikimalizia ni ya kwamba mnajua yule mzee ya maandamano ameamka tena, ameanza fujo, na saa hii viongozi wetu wa kanisa tunawapenda, wanatusukuma ati tukuwe na mazungumzo na yeye, na tumesema haiwezekani. Ama mnataka tuzungumze na yeye? Sisi hatuwezi zungumza na mhalifu huyu mtu. Hakuna maandamano alikuwa amepanga, alikuwa amepanga kuharibu mali ya wananchi, kuchoma maduka, kuiba vitu ya watu. Huyu ni mhalifu, na hatuwezi hata tukisukumwa na viongozi wetu wa dini kukaa chini na mhalifu. Na huyu mhalifu ati anataka tukae chini ati tumgawie serikali nusu. Sijui kama mnakubali hiyo. Yeye unajua amezoea hiyo maneno ya kuuzia watu uoga. Aliuzia Moi uoga 1997, akaletwa ndani ya serikali ya KANU, akapatiwa waziri. Jogoo ikameza trakta ikazama. Akarudi hapo 2007 akauzia Mwai Kibaki uoga, akalete fujo, akaletwa kwa serikali ya nusu mkate, akaingia akaharibu hiyo serikali. Mwaka wa 2017 akauzia Uhuru uoga, mtoto ya Serelak akaogopa, akamleta ndani ya serikali, akaharibu serikali yetu. Sasa anataka ati atuuzie uoga kwa kutoa fujo na maandamano na kuharibu vitu ya watu na kukoroga Wakenya, ati tumlete kwa serikali yetu. Ningetaka nitangaze nikiwa hapa Eldoret, hakuna mazungumzo tutafanya na mhalifu. Kama wa viongozi wa kanisa wangetaka kutusaidia, wangetaka kuwe na amani, mwenye kuchafua amani ni huyo mzee, mwenye kuharibu mali ya Kenya ni huyo mzee. Wamuite, wamzungumzie, wamuombee, awachane na fujo, akae na amani. Lakini kutuambia tukae chini na mhalifu ambaye anatisha Wakenya, anaharibu mali ya Wakenya kwa sababu ye hana haja na mali, anaharibu mali Nairobi na watu yake wameshinda huku, wametusumbua, wameiba kila kitu, wamesimamisha biashara ya matatu. Ningetaka niseme nikiwa hapa, hii Jumatatu inakuja, hakuna mtu atakubaliwa kugusa mali ya Mkenya. Hakuna mtu atakubaliwa. Wanajaribu kutugawanya ati oh, President William Ruto anataka mazungumzo na mzee ya kitendawili, ati yule anakataa ni Gachagua na Ichung'wah. Mimi ningetaka niambie hawa, msijaribu kugawanya sisi. Rais William Ruto na sisi zote hatuwezi kaa chini na mhalifu. Kama anataka kukaa chini na sisi, aende kanisa, atubu, aombewe, aokoke, alafu tutafanya mazungumzo na yeye. Na hiyo mazungumzo haitakuwa mambo ya uchaguzi. Uchaguzi uliisha. Haitakuwa kuingia kwa serikali yetu kwa sababu haiwezekani. Mazungumzo tutakuwa na yeye ni atuambie ile pesa walipora na watu ya Uhuru wakapeleka ng'ambo, watarudisha siku gani?
Hiyo ndio mazungumzo tunaweza fanya na yeye. Ile mazungumzo tunataka kufanya na yeye ni ile mali umeweka watu yako kuharibu Nairobi, mtawalipa siku gani? Hiyo ni mazungumzo tunaweza fanya na yeye. Lakini kukaa chini na mhalifu ati tumgawie serikali ati apembelezwe ndio apoe, hiyo maneno haiwezekani. Unajua watu wamezoea kuuzia watu woga. Huyu William Ruto hapana mtoto ya Cerelac. William Ruto ni chuma ya zamani. Sasa mtu amelelewa na shida na nini, hiyo ni mtu ya kuuzia uoga. Sisi hapana watoto ya Cerelac. Sisi tumelelewa na mihogo na mandizi na shida mingi. Sisi hapana watu ya kutishwa. Na kwa hivyo mimi niwaambie hawa waachane na sisi. Yeye kama anataka maneno awachane na maandamano, awachane na uhalifu, awache kuchoma mali ya watu, awache kuharibu mali ya Wakenya. Aende kwake, ako na wajukuu, akae huko, alee wajukuu yake, aangalie TV ile vile Kenya inaendelea. Lakini mambo ati ya kututisha sisi, hapana. Na mimi naomba viongozi wetu wa kanisa kwa heshima, mjiulize nani ameleta shida Kenya. Tumetoka uchaguzi, kumekuwa na amani. Mwenye kulete fujo ni huyu. Sasa mnatuambia ati tumuongeleshe kuwe na amani na ndiye mwenye kuleta fujo au si mwenye kuleta fujo anajulikana? So viongozi wetu wa dini tunaomba nyinyi kwa heshima, tafuteni mhalifu mwenye kuleta fujo, muongee na yeye, muombe. Sisi muachane na sisi, tufanye kazi ya kuendesha Kenya, Kenya yetu iende mbele. Tumekubaliana? Msalimie rais nikirudi Nairobi. Nikifika Kisii msalimie. Nimwambie ongea na ile jamaa ama asijaribu. Eh? Mimi nataka kujua, unajua anasema ati mimi ndio nakataa. Mimi nauliza nyinyi watu ya Eldoret. Tuongee na hiyo mzee ama tuachane na yeye? Basi hiyo ni sauti ya raia. Na unajua mimi ni mfanyikazi. Si nyinyi mmeniandika kazi? Si mnanipa mshahara? Mimi nasikiza tajiri yangu. Kila mtu asikize tajiri yake. Tajiri yangu anasema hakuna mazungumzo. Huyo mzee hata kusalimia yeye usijaribu. Si Uhuru wetu alikuwa mtu mzuri sana? Si Uhuru tulimpenda? Aliposalimia na yeye ama ilikuwa namna gani? Si alikuwa mtu mwingine? Mimi kama kuna mtu anataka kusalimia, nyinyi mwende msalimie. Mimi hapana iko hapo. Mimi nataka nikae na amani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.